Walam yazal, na ameendelea wajaacha kuwa Abu Ali, Baba Ali, atiban, mwenye kulaumu, anatupa malawama tu. Lakini somo letu limekuwa Abu ndo ismu ya lam yazal, wa huwa mudhafu, Ali mudhafu ilayhi, atiban khabari yake, na Abu katika asmaul khamsa. Kwa hivyo walam yazal Abu Ali atiban, na hajaacha kuwa Baba Ali mwenye kulaumu au mwenye kulalama, mwenye kulalamika. Wa asbaha albardu, na kumepambazuka baridi, shadidan kali, faalami, basi jua hilo. Asbaha, kwa hivyo albardu itakuwa ismu asbaha, shadida itakuwa khabari yake. Wabata zaidun sahiran, na amekesha zaidi hali ya kukesha, lam yanami, hajalala, yani ametumia usiku wote, ndio maana yake, ametumia usiku wote zaidi, amekesha, lam yanami, hajalala. Kiarabu kwao imesemeka, kwa sisi Kiswahili ukisha kutafsiri bata hii sahiran huipatii tafsiri, ukitafsiri sahiran hii bata huipatii tafsiri. Kwa hiyo tumesema amekesha zaidi hali ya kukesha, lam yanami, hajalala. Lakini ngumu kuileta katika Kiswahili kwa sababu ile bata tayari manake ni kuutumia usiku, na ile sahira manake ni kuutumia usiku bila kulala. Kwa hivyo yanakaribiana maneno. Wabata zaidun sahiran lam yanami, hajalala. Hata hiyo lam yanami kamalizia tu shairi, kwani akishakuwa mtu kakesha manake ni ndo hajalala. Sasa hii lam yanami manake nini? Anasisitiza tu kile alichokisema huko nyuma. Washairi wakati mwingine wanalazimika kujaza jaza tu maneno ili akamilishe beti yake ya ushairi. Na ndio maana Qur'ani haikutaka kuchagua ushairi kwa ndo njia ya kusemea Qur'an. Wama huwa biqauli shairin, kwa sababu washairi wanafika mahala wanalazimika kujaza tu mizani. Kama mtu mlafi anaweza akala chochote tena, maembe, maganda, peleka tu, kwa sababu anataka tumbo lijae. Anaweza kutafuta mafigili atafune, alimradi tumbo lijae. Hivyo kajaza tu hapo. Wabata zaidun sahiran lam yanami, na amekesha zaidi hali ya kukesha, lam yanami, hajalala. Lakini anachotaka kusema ile zaidun na sahiran, kamaliza, katoa mifano ya kutosha. Waman yurid an yaj'ala al-akhbara, na anayetaka kuzifanya habari muqaddamati zimetangulizwa, falyaqul makhtara, na aseme atakachokichagua. Kwenye mlango wa kana wa akhawatwa unaweza kutanguliza habari, kule kwenye inna kakataa, wala tuqaddim khabara alhurufi illa ma'a almajruri wadhurufi. Huku kasema fanya unavyotaka. Kwenye kana wa akhawatwa tanguliza, chelewesha, khiari yako. Kwenye inna kakupiga marufuku mpaka iwe jaro majrur au dharfu basi. Huku anasema waman yurid an yaj'ala al-akhbara, na anayetaka kuzifanya habari muqaddamati zimetangulizwa, falyaqul, na aseme makhtara, chochote alichochagua. Mithalu, mfano wake, kad kana samhan Wailu, hakika alikuwa msamehevu Wail. Ilikuwa kad kana Wailun samhan, alikuwa Wail ni msamehevu. Lazima alikuwa msamehevu Wail, katanguliza msamehevu Wail, kachelewesha. Ilikuwa sema alikuwa Wail ni msamehevu. Kwa hivyo ismu kana ni Wail muakhar, na khabar kana samhan muqaddam. Waman yurid an yaj'ala al-akhbara muqaddamatin falyaqul makhtara, na anataka kuzifanya habari za kana wakawatua zimetangulizwa, na aseme alichokichagua, atanguliza anavyotaka, ruhusa huru, si kama kule kwenye inna, kule kuna kibiru na kuna kabari kidogo, unabanwa bana. Hapa umeachiwa huru. Taqul mithalu qad kana samhan Wailu wa waqifan bilbabi adha sailu, na amesimama mlangoni asubuhi yote muombaji. Ilikuwa adha sailu waqifan bilbabi. Uanze hapo adha, neno la pili kabla ya mwisho adha, halafu sailu awe ndo ismu adha, waqifan iwe ndo habari yake, wa huwa mudhaf bilbabi mutaalliqun bijaru majrur mutaalliqun. Useme hivyo kwamba adha sailu waqifan bilbabi, lakini kasema wa waqifan bilbabi adha sailu, akatanguliza hata nyuma ya lile neno adha, achilia mbali nyuma ya yule ismu adha, kama ilivyokuwa hapa kad kana samhan Wailu, angeweza kusema kad samhan kana Wailu, angeweza kutanguliza hata nyuma ya kana. Ndio maana akasema faliyaqul makhtara, aseme anavyotaka, hakosei, atangulize na kuchelewesha anavyopenda katika kana wa akha wa akha, tofauti kule kwenye inna, kwa sababu inna zina kanuni zake. Basi wawaqifa bilbabi, amesimama mlangoni, adha, asubuhi yote, asailu, muombaji. Wa in taqul ya qaumi qad kana almatar, na ikiwa utasema enyi watu wangu ilikuwa mvua, falasta tahtaju laha ila khabar, huhitaji khabari. Ilikuwa mvua maanake ilinyesha mvua, huna haja kusema kwamba mvua ilikuwa vipi. Unaweza ukasema kad kana almataru shadidan, kwamba mvua ilikuwa kali, lakini kama hutaki kueleza ukubwa wa mvua, unataka kusema tu ilitokea mvua, wasema kad kana almatar, ilikuwa mvua, basi natosha.
Ilikuwa mvua. Na hii itakuwa kana, hii haitwi nakisa, inaitwa tama, wala haina khabari na ismu na nini. Itakuwa qad harfu tahqiqin kana fil madhi almataru fa'il, ilikuwa mvua. Ndo anasema falasta tahtaju laha ila khabar, huhitaji khabar. Wa hakadha yasna'u kullu man nafath, na namna hii atafanya kila aliyetamka. Nafas akakusudia kutamka hapa, lakini asili yake kutema. Min sharri nafathati, nafath, kila aliyetema, lakini kakusudia kila aliyesema. Nimekwambia ni ushairi una kabari, wakati mwingine analazimika kutumia neno silo kwa sababu anatafuta see huku mwisho. Kwa hivyo akabidi atumie neno nafath. Baada ya kusema nataq angesema wa hakadha yasna'u kullu man nataq biha idha jaat wa maanaha hadath, ushairi wake usingetimia. Kwa hivyo akatumia neno nafath badala ya nataq, ambao nafath ni kutema, kaliazima tu. Kwa hivyo hivi atafanya kila atakayetema, biha, kuitema hiyo hakana, idha jaat, itakapokuja, wa maanaha, na maana yake hiyo kana hadath, limetokea. Kwa hivyo kad kana almataru, imetokea mvua, ndio itakuwa tafsiri yake hiyo. Kana ni tama, si kana nakisa, na yule matar atakuwa fa'il, bimaana hadatha almataru, imetokea. Walba'u taktasu bilaysa fi alkhabar, na be inajihusisha na laisa katika khabar. Wakati mwingine laisa inaingia be kwenye khabari yake, kakaulihim laisa alfata bilmuhtaqar, kama wanavyosema kijana huyu si mwenye kudhalilishwa. Muhtaqar, mwenye kudhali. Alaysa Allahu biahkamil hakimin, alaysa Allahu bikafin abdahu. Kwenye khabar laisa inakuja be wakati mwingine kwa kusisitiza, si lazima. Ndio akasema walba'u takhtassu bilaysa fil khabar, na be inajihusisha na laisa katika khabari, ka kaulihim laisa alfata bilmuhtaqar, kama wanavyosema kijana huyu si mwenye kudhalilishwa. Beti mbili za mwisho, faslu ma annafia, mlango wa ma yenye kukataa. Kauleta huu kwa sababu kuna baadhi ya Waarabu katika lahaja zao wanaitumia hii ma kama wanavyoitumia laisa, kwa hivyo inafanya kazi ya laisa. Kwa hivyo ma allati ta'malu amala laisa, ma inayofanya kazi ya nini? Ya laisa. Ndio maana akauleta hapa, si kwa Waarabu wote. Wengine wanakataa, wasema ma ile ni nafia, kinachokuja mbele ni mubtada na khabar. Wengine wanasema kinachokuja mbele itakuwa ismu ma na khabar ma, kama ilivyo laisa. Anaileta wama allati tamfika laisa nasiba, na ma ambayo inakataa ni kama laisa inayonasibisha, fi qauli sukani alhijazi, katika kauli ya wakazi wa Saudi Arabia katiba wote. Hijazi ni Saudi Arabia kwa jina la zamani, kabla haijaitwa Saudi Arabia ilikuwa inaitwa Hijazi. Kwa hivyo kwa lahaja ya watu wa Hijazi, na inakumba baadhi ya maeneo mengine yaliyoko huko nje ya Saudi Arabia sasa hivi wanatumia lahaja hiyo vile vile. Qatiba manake wote, jamian. Qatiba bimaana jamian. Fi qawli sukani alhijazi, katika kauli ya wakazi wa Hijazi, qatiba wote, inakuwa kama laisa inayonasibisha. Kwa hivyo watasema vipi? Fa qawluhum ma amirun muwafiqa, kusema kwao Amir si mwenye kuwafiki, ka kaulihim laisa saidun sadiqa, ni kama kusema kwao Saidi si mkweli. Yani watasema ma amirun muwafiqa, kama ilivyokuwa laisa amirun muwafiqa, na ile amirun itakuwa ismu ma na muwafiqa itakuwa khabaru ma allati ta'malu amala laisa. Lakini Waarabu wengine wataki, wanasema ma amirun muwafiqun vile vile, sio muwafiqa. Ma amirun muwafiqa au ma amirun muwafiqun, zote mbili zipo. Ukisema ma amirun muwafiqa ndio umetumia ma hijazia. Ma amirun muwafiqun wanasema umetumia ma tamimia. Zote mbili zina juzu, na katika sura Yusufu kimekuja qiraa hicho, ma hadha basharan in hadha illa malakun karim, na kimesomwa ma hadha basharun in hadha illa malakun karim. Ukisoma ma hadha basharan itakuwa ma bimaana laisa hadha basharan. Ukisema ma hadha basharun itakuwa hadha mubtada na basharun khabar, bila kufanya kazi ile ma kazi ya laisa. Kwa hivyo zote mbili zipo, ma amirun muwafiqun na ma amirun muwafiqa. Ukisema muwafiqa itakuwa umetumia lahaja ya watu wa Hijazi, ukisema muwafiqun umetumia lahaja ya Bani Tamim. Kwa hivyo ma hadha basharun qiraa Bani Tamim, na ma hadha basharan qiraa ya watu wa Hijazi, na zote mbili zinafaa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.